Wewe Kipilau, wewe umepeleka wapi gari yangu? Wewe, mtu anapokuambia subiria sehemu anakuwa na maana yake. Eh? Mimi nimetoka kuna jambo mara moja nimeenda kulifanya ili nirudi tuondoke tuendelee na mambo mengine. Ah, sasa wewe na masuala ya mama ntilie wapi na wapi? Kwani ungenisubiri tungeondoka tungeenda kula hata mbele? Oya, nyie saa ingine mkiwa mnaambiwa kitu msikilize bwana, msio mnapanga vitu vyenu. Ah.
Wewe si midfield wewe?
Ehe, kama midfield ndio nini sasa?
Yaani nimekuja hadi kwenu. Nilikuwa nimefuata ile ahadi tulioahidiana.
Ahadi? Ahadi gani ambayo mimi nimekupa wewe?
Kwa hiyo umesahau pale kwenye ngoma wewe ulinivuta kabisa chumbani ukaanza kunong'oneza, ukasema nikupe afu unanunulia iPhone.
Mimi nimekwambia wewe nitakupa iPhone. Yaani mimi mwenyewe natumia simu ndogo afu nikununulie wewe simu kubwa. Sikiliza wewe, pale kwenye shughuli ile siku nimecheza na watu wengi. Eh? Na isitoshe inawezekana hizo ahadi unazozisema ni maahidi watu wengi, lakini sio mimi. Umeelewa vizuri? Ile siku unayoongelea mimi nilipandisha mashetani. Eh? Kwa hiyo inawezekana hata hicho kitu unachokisema wewe labda umefanya na mashetani. Sasa kwa nini nisingizie mimi? Eh?
Sawa, ulionana na watu wengi lakini mimi na wewe ndo tuliingia chumbani ukaniambia nikupe afu unanunulia iPhone 16.
Mimi sikumbuki hilo tukio. Mimi nachokumbuka mara ya mwisho tu nilianguka chini. Kilichoendelea chochote sijui. Tena sikiliza nikwambie, msio mnafananisha fananisha watu barabarani humo, afu baadaye mnakuja mnasema sijui mimi nikuahidi wewe simu. Yaani tumeanzia wapi? Eh? Ilikuwaje? Oya, hem niache bwana. Oya Kipilau, sikiliza bwana. Hapo hapo ulipo mimi nakuja hapo hapo. Maana huko mambo yashaanza kuchangamka. Wewe nisikilize nikwambie, mambo ya kufananishana staki. Sio mimi, wala walikuwa majini.
Kwa hiyo ndo nimekupa kweli?
Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Vipi abiria yangu mchangamfu? Awenzi.
Ashura kiuno.
Siendi ndio. Yaani katika bodaboda ambayo siwezi kupanda hata siku moja ni bodaboda yako. Yaani hakuna mimi siku ambayo nimepanda bodaboda yako nikakosa kupata matatizo.
Mnaweza kuniambia kitu gani hapa kinachoendelea? Afu wewe mbwa wewe. Wewe si ulisema huwezi kupanda bodaboda mume wangu? Haya, imekuwaje sasa hivi umemsimamisha hapa?
We chizi nini? Sasa unaona nimepanda hapo?
Unasemaje wewe? Mimi chizi? Wewe, hey, nadhani haunijui. Ipo siku nitakuja kukupasua wewe. Alafu kanijua Nyamsumi ni nani na utakuja kuniheshimu. Yeye mtoka hapa.
Sasa sikia, katika vitu ambavyo mke wangu akiongea pendeshi ni kauli yake. Kwa cha kufanya ondoka, kwa sababu akisema anzisha ugomvi hapa mpaka damu itoke.
Watu wangu. Hivi wewe kweli hauna akili? Yaani mimi nipo hapa afu bado mnanongonezeana. Yaani toka hapa wewe.
Kwa biana siku tu nyo.
King'ong'o unanijua wewe. Yaani yule binti yule nikija kumkamata tena. Hey, akiingia kwenye mikono yangu. Unanijua ndo saa zake. Subiri, naomba tuondoke. Tuondoke. Wewe.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mama. Mama. We mama. Mizai.
Saizi usiku vipi?
Mama mwanao mpaka sasa hivi hata hajarudi.
Ha! Wewe Zai, ukisikia kuolewa ndio huko. Mwanaume kuvumilia kumsubiri ndani. Haya, unatoka eti mwanao bado hajarudi. Sasa mimi nikusaidie nini?
Mimi naogopa kulala peke yangu, alafu milango yenyewe yote ya nje.
Basi beba. Si utaki mlango wa nje. Ubebe upeleke ndani.
Maana naomba nilale huko afu mimi nitarudi huko.
Hebu nenda kamwangalia huyo Latifu alivyomaliza hicho kitanda. Mimi mwenyewe nimejibana. Ubavu wote huu unaniuma. Sasa tena na wewe ndio mama tu watatu kweli. Nenda tu ndani kangoje arudi. Ukisikia kuolewa ndio huko.
Odi mama mkwe wangu mwenyewe sasa hizi.
Wekelelewe. Saa hizi usiku umefuata nini?
Kilichonileta mama mkwe ni mchenyego wangu Latifa kaondoka nyumbani kwangu, unajua yupo huku.
Umeambiwa alikuja huko.
Sasa nafikiri hata kama ondoka wapi. Mke wangu namjua safari zake zote, akitoka nyumbani kwangu basi moja kwa moja hapa nyumbani kwao. Sasa unafikiri hata kama enda wapi yupo mama yangu, usinitupe kama hivyo.
Eti mama wewe sitake kunitema. Mimi sasa hivi uniongopei chochote. Hata mimi nishakutema. Tena nimekutema kweli kweli. Wewe mwanangu unakwenda kumpa pressure, unampandisha kisukari kwa ajili yako wewe. Wewe umempenda kitawi ndege, nenda kwa kitawi ndege karudi kwao. Saa hizi usiku kwato hiyo kama mbuzi unamfuata, unamfuata mke wangu.
Lakini mama,
Ondoka kama bado wandengereko hawajapanda. Unajua pungi wewe ya kindengereko?
Oh, abi mkubwa. Nini shida hapa? Yaani tangu natoka huko nasikia ondoka ondoka ondoka.
Sio pungwani wako nje nani shemeji yako anajifanya yeye mke wangu. Saizi tena akirudi kule, oh, mke wangu, mke wewe ungekuwa umemthamini mke wewe ungeenda kwa kitawi ndege. Ungeenda kwa kitawi ndege wewe. Mwanangu presha, mwanangu kisukari, hana raha. Sasa hivi mwanangu alikuwa mwanamke wa maana, ukimwangalia Tifa Tifa kweli. Sasa hivi limebaki gume gume la Latifa kwa ajili yako wewe. Ondoka.
Mlamu wewe. Wewe unazingua wewe. Yaani unazingua kabisa. Yaani kama bi mkubwa wangu anasuggest kwamba dada yangu unampandisha kisukari, unampandisha pressure, basi ujue unazingua. Sasa nisikilize wewe mwanaume mwenzangu, vitu vingine kuvipigisha kelele hapa sio kitu kizuri. Alafu usiku. Sawa? Epusha shari. Wewe ondoka bwana.
kwa mimi nitalala wapi?
Unaulizaje mimi? Kwa hiyo swala la kulala hapo unaniuliza mimi? Yaani mimi nikutafutie wewe chumba. Yaani mimi nikutandike kitanda. Oh, mimi dharau za kijinga sitaki. Huko sasa unataka kunipandisha mashetani huko.
Nitalala chooni kwenu wakomoe.
Hebu ondoka bwana.
Sasa unajikuta kiburi sasa, unajikuta kiburi. Sasa nawakomesha. Silali nyumbani na nakujua mwenyewe.
Nenda kalale.
Silali nyumbani nasema tena.
Nenda kalale.
Mara tatu silali nyumbani.
Nenda kalale. Hata ukitaka kulala juu kwenye nkosho wasalimie.
Angalia sura yake kama Maamina vile. Anaimba benyi wake nuna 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 nuna. Chepu una, sura una, nyonyo una. Jinga yule.
Haya, nawe baba, usiku huu umetoka wapi?
Sasa na wewe mke wangu ndo nini kuulizana hapa mbele ya mama, tukaongelee ndani.
Sitaki unitibue. Kwa nini huwezi kunijibu mpaka tukaongelee ndani?
We, shut up. Kelele sitaki. Mbebe mchumba wako mkalale ndani. Saizi usiku tatalila ta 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 ta, ndio nini? Ndio mapenzi. Nenda ndani. Mwanaume ndio kazi yake. Katafuta, pengine alienda kwenye nani kibarua cha kujenga. Wanarudi saa 6.
Asa mbona mume wake Tifa amekuja hapa ameshindwa kumpa mkewe?
Ina maana unanisuta, si ndio? Ya Latifa, ya Latifa. Ya kichwa ududu, ya kichwa ududu.
Wewe huwezi kuyajua ya yule baba. Ndio maana mimi nimemziwia mwanangu. Nendeni ndani mkayamalize, sitaki kelele.
Wewe atakupandisha mashetani ya kindengeleko. Huyu mkubwa wangu namjua mwenyewe. Hem, twende ndani huko.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mwenyewe usikute kafungia nshefa humu, kukaanza kuchangamka. Mbona nitacheka leo? Ngoja nijipe imani. Kitawi ndege, we kitawi ndege, basi mpaka majani wanisikia wengine au katoka. Kitawi ndege,
Nani?
mimi hapa, we sauti hujui.
Kamote?
Ama malizia mabwanga, sio kama wote hivi hivi au Mr. Kisigara. Niko hapa nje. Nifungulie kwa vipi, nataka nilale kwako leo.
Usiku huu nyumbani kwangu vipi tena?
Kitawi ndege, maswali kama sasa kumuuliza mwenzako huku. Sisi ni wapenzi, sio mawala au sisi sijui vitu kama tunaanza kutongozana. Nifungulie tuongele ndani bwana wewe.
Sasa umekuwa mgeni, si uzunguke huku mlangoni?
Nataka nijue kama upo. Haya, nakuja. Mlango pazi ule.
Ah, we zunguka bwana.
Haya.
Mwenye mnole vipi?
Sasa sikiliza, unamwona alioingia mundani huyo? Huyu ni yule kaka yake ambaye dogo tunayemtafuta. Alafu nimeshakumbuka huyu kaka mtu ana mahusiano na Maza Mjengo. Kwa hiyo hapa sisi tuna muda mzuri tu wa kufanya mambo yetu yale, na sisi tunakumbuka. Kwa hiyo utabaki hapa kumwangalia kaka mtu kama atatoka hapa. Mimi nakwenda zangu kule, nachukua mazana kwenda kumata kile dogo yule. Ani nitaanza na miguu namaliza na vinywele, ani na hasira naye, sababu siwezi kufuga ndwele kwa ganga tele. Ani unambeleza kimya kimya. Kwa hiyo utatulia hapa, utamwangalia kaka mtu huyu. Kama atatoka, we fast tu unanipigia simu. Umeelewa ninachosema? Hapa kuwa makini, hakuna kusinzia, sawa?
Hapo fresh tumeisha hapo.
Mimi naingia ndani na kuchukua zana full squad.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Kamote. Wewe. Simu yako huko.
Simu. Nataka usiku. Mfinanga sio nataka nini tena usiku. Dogo vipi mbona usiku?
Oya bro, kwani wao upo ndani au?
Mimi ndani sipo, toka kidogo na mambo yangu sehemu.
Oya, ujue nashangaa hapa. Niko zangu nimelala ndani bwana, nikasikia mlango unagongwa, mlango wa getini tena kwa nguvu. Nashangaa natoka nje, sioni mtu yoyote anayegonga, ndo hapo sasa ndo maana nakuuliza wewe, kwani upo wapi?
Sasa sikiliza, usiwe mjinga naye sasa. Kama wewe umeona hapo umegongewa mlango umetoka nje hamna mtu, inakuwa mambo mengine na hatari. Wewe funga milango yako, lala ndani kimya. Ukigonga ni sijui nini, kigonga tena usifungue.
Kwani wewe upo wapi?
Ah, na acha utoto sasa na wewe sasa niuliza mimi mtu mzima maswali kama hayo. Hebu niache mimi nipumzike sasa hivi.
Kwa hiyo unarudi au?
Bana yeye sirudi bana. Ah.
Sasa ndo nini?
Kwani nani?
Ah, sio mdogo wangu Mfinanga, wa mtumbufu tu.
Ah, yule naye amezidi. Yeye anakufuatilia fuatilia utafikiri mtoto wa kike vile.
Ila akafanya vizuri kuniamsha. Kama vipi turudie tena, unaonaje?
Unataka tena? Mimi ndo maana nakupendaga.
Akuchelewa kukucha, naweza nikasema nisubiri asubuhi kuna kucha. Unasemaje?
Aro Mr. Jokeli.
Nole.
Uwe bwege vipi, ametoka bado yupo?
Huyu bwana hajatoka. Inavyoonekana huko ndani kuna mizagamuo. Balaa. Huyu inavyoonekana hivi, huyu atatoka kesho. We maliza kila kitu huko.
Wanazibwana wazibwane wasizibwane, watu waja wenyewe. Sasa mimi hapa nishakikisha kila kitu. Udogo nimemgongea mlango hapa. Yuko peke yake. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ufanye ulinzi wa kutosha. Hakikisha mambo yote hapo unafanya vizuri sawa sawa. Mimi hapa nafanya bonge la tukio. Na chochote kinachotokea huko nifahamishe. Umesikia Mr. Jokeli?
Hiyo imeisha hiyo. Leo silali.
Yes, hello. Mambo.
Wewe nani unanipigia simu sasa hivi usiku namba nge?
Mimi Mfinanga hapo.
Mfinanga?
Ndiyo mdogo wake Kamote.
Najua kama Mfinanga mdogo wake Kamote. Wewe ulisema huwezi kunitafuta na siku zote ulikuwa unanitania. Sasa hivi usiku unataka nini sasa?
Unajua nini Lolo? Katika hilo mimi nitaomba samahani kwanza, unisamehe tu. Unajua bwana, sisi binadamu maisha yanabadilika. Waingereza wanasema life is change. Kwa nilikuwa naomba, unajua mimi siko sawa usiku wa leo. Nilikuwa naomba leo nije kwako hapo unistiri leo tu. Nilikuwa naomba tafadhali.
Uje kulala kwangu?
Yaani nije nilale usiku wa leo hapo kwako. Siko sawa kiuhalisia. Najisikia kabisa kukuhitaji kwa siku ya leo.
Aya, sawa. Ehe, leo ndo kaingia kwenye line nilikuwa namtaka.
Hii ndo Mungu amtupi mja wake. Yaani huu mjengo sio kulala kwa siku ya leo.
Shabash, shaingia kwenye mtumbu wa kibwengo.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe? Unafanya kazi za kuriski maisha yako, utakuja ufe. Tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister.
Karibuni Mcha Mungu Computer.
Samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu Computer laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu Kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe?
Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya.
Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipala tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya,